Naitwa Maximilian Irange, mimi ni mmiliki wa hii eneo. Asubuhi ya leo nilipata taarifa kwamba kuna mfanyakazi amekutwa amekufa, lakini nilipofika niliwakuta polisi tayari wameshafika eneo la tukio na wamefanya kazi yao. Kwa hiyo mi kwa kifupi tu tuseme nimesikitika sana, lakini sijui haswa kinachoendelea kwa sababu iko kwenye mikono ya polisi. Mimi nafikiri tuache serikali ifanye kazi yake na wao watatuambia kwamba ni nini kitakuwa kimeendelea. Sijui, ni mlinzi, lakini sijui zaidi kwa sababu nimefika, polisi walishafika eneo la tukio, wameshachukua mwili. Kwa hiyo sijui haswa kilichotokea ni kitu gani. Niombe kwamba kwa habari zaidi basi RCO au RPC nafikiri ndio wenye kuweza kutoa habari kamili kuhusu hili lililotokea. Lakini kwa sasa itoshe tu kusema kwamba nimesikitika sana, tukio limetokea na ana mwaka mzima, lakini anayeajiri ni afisa uajiri ambaye ndio ana details za kila mtu. Kwa nafasi yangu siwezi kujua jina la mfanyakazi na kila details.
Kazi yake iko ni nini?
Mlinzi. Nilikuta polisi wanafanya kazi yao na sijajua kilichoendelea. Niombe itoshe tu kusema kwamba kwa taarifa zaidi naomba muongee na ofisi ya polisi makao makuu, nafikiri wao watakuwa na taarifa zaidi.
Harrison Marua, mimi ni fundi wa hapa welding. Nilipofika asubuhi tukapata tetesi kwamba kuna bwana fulani mlinzi wa shule ameuawa hapo. Tukaweza kufika kushuhudia, lakini inavyosemekana kwamba kichwa hakuweza kukionekana. Hatuwezi elewa kwa sababu kama ni mlinzi ameuawa, ina maana mali haijaibiwa, hauna chochote cha leo. Hatuwezi jua kwamba ni watu walikuwa na ugomvi naye au kwa kuna nini hapo katikati, kwa sababu shule yenyewe inaonekana ni bado ni mpya, imefunguliwa juzi juzi hapa, hatuwezi elewa. Sasa shule kama ile kuweka mlinzi mmoja na wakati kuna kampuni za ulinzi zipo, sasa unamweka mlinzi mmoja shule kubwa namna ile, hatuwezi elewa kwamba kwa kuna mbinu gani zimefanyika namna hiyo.